Maombi ya uamsho ni ibada ya siku 3 ya maombi ya uamsho yatakayofanyika tarehe 9 mpaka tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2021 katika kijiji cha IGALE. Wengi wetu si mara ya kwanza kusikia kijiji cha IGALE. Kijiji cha IGALE ni kijiji ambacho kimepata neema ndani ya Tanzania na hata Afrika Mashariki. Upentekosti wa kwanza, yani imani ya Kipentekosti kuweza kuanzishwa na baadaye kusambaa hata nje ya nchi ya Tanzania. Yani kipindi hicho ilikuwa inaitwa Tanganyika. Kijiji hichi kimepata neema baada ya Bwana Paulo Deas kutoka nchini Marekani kutoka na kuweza kufikisha ujumbe wa Injili iokoayo na imani thabiti ya Kipentekosti yenye kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, huku akisapotiwa kwa maombi mengi pamoja na fedha na mali walizokuwa nazo. Kabla hajafika wala kabla hajawashirikisha wale washirika wake wa karibu, Bwana Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiendelea kuomba, kumwomba Mungu kuhusiana na madhihirisho na nguvu ya Roho Mtakatifu, yaani uamsho wa Kipentekoste. Bwana Paulo akapata neema kuonyeshwa maono, yuko Afrika anahubiri Injili. Ndipo hapo ndipo mzigo ukaweza kuwaka kama moto ndani ya Bwana Paulo. Akatoka nchi ya Marekani na kuenda ndani na kuweza kusafiri kufika nchi ya Tanganyika na kuingia ndani Mbeya, kijiji cha IGALE. Hapo ndipo akaanza kazi. Watu 20 wakapokea neema wokovu na kujazwa Roho Mtakatifu. Ishara na miujiza viliambatana pamoja naye, wala Mungu hakuweza kumwacha. Yale aliyoyaona kwenye maono Mungu alithibitisha. Imani hii ya Kipentekosti ambayo kiongozi wao alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kanisa likakuwa na kuongezeka na hata likawa ni kanisa ambalo linasemekana lilikuwa ni kanisa linaoria. Hacha niseme historia fupi tu ambayo naweza nikaeleza kile ambacho Mungu alijifunua kipindi hicho, kipindi cha wazee au babu zetu wa kipindi hicho, yani kuanzia mwaka 1927. Wale ambao ni washuhuda au waliosikia historia hii wametusimulia yale machache ambayo tunaweza tukakwambia katika audio hii. Inasemekana kwamba katika kanisa hilo la Kipentekosti kijiji cha IGALE, ikiwa mtu alikuwa na dhambi na alikuwa anaishi kwenye dhambi, hakutaka kutubu wala kutaka toba ya kweli ndani yake, anapotaka kufika kwenye malango ya kanisa, wanasema kwamba alikuwa akianguka chini na asiweze kusogea na wala kuingia kanisani kwa sababu ni mtu mwenye dhambi, na baadaye wazee wa kanisa watakaa naye na kuongea naye. Isitoshe, sio hayo tu, hata mikutano ya makusanyiko ambayo ilikuwa akikusanyika, yani kipindi hicho ilikuwa inaitwa mikutano ya Oktoba, ni mikutano ya vibanda ya kukutanika. Walipokuwa wakikutanika, yani watu waliokoka wa Pentekosti, wa imani ya Kipentekosti, inasemekana kwamba kuna jambo Mungu aliweza kulitenda. Kutoka sehemu ambako kijiji kipo ndipo mikutano ilipoweza kufanyika, na mbali zaidi unapotoka katika mkoa wa Mbeya vijijini. Mungu aliweza kufanya vitu vikubwa sana. Kipindi hicho ibada ilipokuwa ikiendelea, kuna watu walikuwa wako Mbalizi, ni kilomita kadhaa kutoka Mbalizi hadi sehemu ya kijiji cha IGALE. Mungu akajifunua yale makofi na zile tenzi walizokuwa wakiziimba na zile nyimbo, inasemekana zikapaishwa juu na baadaye zikaja zikatokea na kusikizika na kusikilizika Mbeya ambayo ni Mbeya vijijini ni Mbalizi. Wale watu waliokuwa Mbalizi wakaacha vitu vyao wakakimbilia kule IGALE, huku wakiambiana kwamba watakatifu wa IGALE wameondoka. Baada ya kufika huko IGALE wakawakuta bado wanaendelea. Hapo ndipo wakapata neema ya wokovu. Haya tu ni machache ambayo naweza nikakusimulia kwa njia hii ya audio, lakini ningependa uweze kuona na kupashuhudia pale ambapo Mungu alianza kazi ndani ya Tanzania na ndani ya Tanganyika. Tutazidi kukuletea Makala na kile ambacho Mungu alikijifunua katika kipindi hicho. Na Mungu akubariki na kutakia